Iko sawa hivyo.
Bwana asifiwe. Nataka nishukuru mchungaji kuturuhusu tutoe hoja zetu mbele ya hii madhabahu. Niko na mambo manne. Ya kwanza, nahitaji maombi kwa ajili ya watoto wangu. Nimesomesha watoto, ikifika form 4 haitasonga mbele.
Wanafika form 4.
Inafika tu form 4 na inaishia hapo.
Hakuna anaweza enda mahali.
Hakuna yenye naenda mahali.
Hakuna hata mwenye anaweza pata scholarship.
Mmoja alipata scholarship juzi akaenda Turkey. Kufika huko anarudi tena hiyo rejection ya kurudishwa. Saa hii leo tarehe 5 ameenda Turkey, hapo Turkey saa hii.
Akaenda mpaka Turkey. Mwenye alifanikiwa
Hiyo ndio mwenye alifanikiwa.
akamaliza form 4 akapata scholarship akaenda Turkey.
Akaenda Turkey.
Sasa vile ameenda Turkey,
Vile alienda Turkey tena jana. Jana aliongea na mama yake akaambiwa kuna fomu aliambiwa ujaze. Sasa kufika tarehe 4 kama hajalipiwa arudishwe sasa akuje.
Arudishwe.
Arudishwe. So nahitaji maombi
So unataka tuombe aje? Arudishwe ama akae apate kazi?
Apate kazi na aendelee huko.
Tunaamini atapata. Kuna mtu anaamini mtoto wake atapata kazi kwa jina la Yesu. Imagine mtoto ametoka hapa, watoto wake wote wasomi, mwenye amepita aende Turkey, ameenda ameandikiwa barua arudi wapi? Nyumbani. Sasa ndio uelewe ya kwamba kuna roho ambayo imeamua kuna mahali hutapita, lakini leo nimesema kuchukua funguo ya kupita hapa. Hapa kwenye walisema hutapita, hapa ndio utapita zaidi. Na hapa ndio utapita rahisi. Mtu aseme hapa ndio utapita rahisi. Bila kupingana na bila kung'ang'ana katika jina la nani? Si Mungu akubariki ujenge nyumba bila kung'ang'ana. Mungu akubariki ujenge nyumba bila kung'ang'ana. Kuna mwingine amejenga miaka yake yote, anapelekanga mawe mbali, mawe inaenda na maji. Anapeleka simiti, simiti inaozea kwa nyumba. Anapeleka mchanga, mchanga inaenda na maji. Miaka yake yote ameishi kufikiria atajenga, na hawezi jenga. Ni kweli apate kazi na apate kazi nzuri, hata akusaidie ujenge, angalau ujenge. Umejenga mabado? Hebu mpe microphone. Uko na microphone? Ongea na microphone.
Namba 2, nimekuwa mshiriki ya New Life kwa TV kwa muda mrefu.
Karibu.
So siku moja nafanya kazi ya usoja hapa Kapseret for 25 years.
Kusoma ama kufunza?
Ah, watchman.
Oh.
Sasa siku moja nikiwa nikitafuta
Oh, usoja. Mimi nafikiria nasema usome. 25 years.
25 years. Siku moja nikiwa nikitafuta New Life, madhabahu ya New Life, nikapita kwa gari nikielekea sehemu ya Ziwa, naishi Ziwa. Nikaona tu signboard.
Ukaiona hapo.
Nikaiona tu hapa. Basi nikasema hapa ndio penye nilikuwa nataka. So wiki iliyopita sikuweza kukuja. Nikasema siku wiki hii hata iwe nini lazima nifike hapa, nijue mlango inapitiwa wapi na niingie. Hiyo ndio ombi langu la kwanza.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Namba 3,
Sasa karibu, hii ni madhabahu yako. Sasa hauendi kanisa mahali pengine ama unaenda kwingine unashiriki katika?
huwa naendanga kanisa. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Oh, wewe ni pastor.
Mimi ni pastor na shiriki kwa kanisa la United Pentecostal Evangelist chini ya Bishop Philip Rono.
Wapi?
Anaishi hapa Annex.
Oh, unahubiri.
So ilikuwa
Wewe ni mtumishi wa Mungu. Asante, ubarikiwe.
sasa kutoka kwa imani yako ile kanisa sikulelea kwa hiyo madhabahu. Ni ile tu nimeishi karibu na pale na ikakuwa hiyo ndio ilikuwa karibu. Lakini kwa ushiriki wa imani nilikuwa mshirika wa New Life. Maana hiyo ndio mafundisho yangu kila wakati. Mafundisho hata yenye natumia ni ya New Life kwa sababu nafuatilia mtumishi vile anafundisha.
Unahubiri kama yeye pale.
Na uhubiri kama yeye pale. Sasa niko na hiyo roho ya reaction kukataliwa maombi, wana limit kwambia sisi hatutaki maombi, tunataka hii.
Oh.
Sasa mimi mwenyewe sitaki hiyo.
Sasa nimekwambia hii maombi hapa huwezi enda kuomba Catholic, hamtaelewana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ya kukatakata mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunavunja, tunaharibu mipango yote ya shetani. Kuna mahali ukitaja hiyo wataleta shida, utasema wewe.
Unataka kutumaliza, umalize wachawi wote na tuko na uchawi kwa mfuko. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka kumaliza wachawi wote na wenyewe wako wapi? Wako hapo ndani na ndio wamekupea microphone. Sasa unataka uwaue na uwazike. Unafikiria wanaweza kubali kweli? Wanaweza kubali kweli? Tulipokuja hapa tulikuwa na shida. Watu waliniambia pastor, sasa pale hawataki uombee watu wapone ama hawataki nini?
Songa mbele. Hataki watu waombe wapone, hawataki muimbe, hawataki chochote, wanataka tu hiyo roho yenye unasema ya Katoliki. Yaani twende kwa ile kitamaduni ya kikwao. Vile wanataka wakama starehe, kama ni nyimbo ni tenzi ya rohoni ama nyimbo yao ya Kalenjin.
Hiyo ni ya.
So tunatembea vile wanataka.
Lakini usitaje Kalenjin.
Lakini yaani usitaje hiyo, lakini nasema tu yaani wanataka vile wanataka kukaa. Kama ni kitamaduni yao ya kikamba starehe wakae.
Oh.
Tuseme wacha tutumie madhabahu bora na Mungu anisamee ya KIC. Sasa wanataka twende hivyo KIC.
Oh, wewe ni pastor wa AIC.
Ah, si AIC, mimi ni Pentecost.
Oh, wewe ni Pentecost.
Mimi ni Pentecost.
Lakini wale sasa hawaamini maombi, hawataki maombi
Hawataki maombi kabisa.
ya kukemea mapepo.
Hawataki mambo ya kukemea mapepo.
Sasa wakikupea microphone unasemanga mapepo zote zishindwe.
Mimi nakemea.
Eh?
Ninakubali wanishukishe, lakini nakemea hiyo mapepo. Hiyo ndio vita niko naye, na naomba mniombee Mungu anipe nguvu ili watu wenye wako huku, kwa sababu niliingia hiyo kanisa kama wako 20, ilikuwa 2021. 2020 before corona nilikuwa na watu 10 na sasa hivi niko na watu 100.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kanisa.
Sasa wewe ndiye pastor.
Mimi ndio pastor.
Si basi kama wewe ndiye pastor, si uhubiri vile unataka. Sasa nani anakuuliza na wewe ndiye pastor?
So mimi nataka madhabahu haya huku, sitaki madhabahu ya huku kwa sababu wananikanyagia.
Na wale watu 100 tuwapeleka wapi mwana wa Mungu? Mtumishi wa Mungu.
Waingie kwa hii madhabahu.
Wow. Kama watakubali ni sawa.
Wale madhabahu wenye nilipata pale wabaki tu pale.
Wale watenzi za rohoni.
Wale tu watenzi wabaki tu kwa matenzi yao. Lakini wale walikuja kwa sauti ya Mungu, twende penye Mungu anataka.
Ni vizuri ukijua Mungu usikae kama mtu mwenye hamjui Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua huwezi ukajua Mungu kama hauna roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndio husaidia mtu kujua Mungu ni nani. Hauwezi ukamjua Mungu ni nani kama hauna roho wa Mungu ndani yako.